200 kwa mwaka.
200. Shaka langu ni length ya huo mkataba, yani urefu wa huo mkataba.
Yeah.
Milioni 200 is fine, na watu wanaweza kama wameangalia kwenye engo, okay, tulikuwa hatuna kwa kuipata, imeingia, kwa hiyo it's fine.
Yeah.
Sasa mimi na mashaka na ule urefu wa contract ile kwamba miaka 5, una uhakika gani kwamba thamani ya Young Africans baada ya miaka 3 itaendelea kuwa hii? Ndio hapo question mark zinapoanzia. Inawezekana milioni 200 ni addition nzuri sana kwenye kikosi ya Young Africans. Juzi tu amecheza mechi moja dhidi ya Kaizer Chiefs, wameingiza zaidi ya milioni 280 mechi moja.
Yeah. Yeah. Moja.
Sasa umetoka kuingiza milioni 280 plus kwenye mechi moja, unakubalije kuingiza milioni 200 kwa miaka 5?
Yeah. Kwa mwaka, kwa mwaka.
Kwa mwaka it's fine, kwa miaka 5, kwa sababu value ya Young Africans ukiangalia, Young Africans inatoka kwenye hii stage inazidi kwenda juu zaidi, inatoka kwenye stage ya chini inazidi kwenda juu zaidi, graph yake iko hivyo.
Haitapanda manake.
Young Africans haishuki. Season kabla hiyo wametoka kucheza finali ya Confederation Cup. Last season wametoka kucheza robo finali ya michuano ya Champions League, maana yake tayari wame upgrade.
Yeah.
This season tunategemea graph ya Young Africans iende juu zaidi, iende haya zaidi ya hapo walipotamatika msimu ulioisha. Kwa nafikiri walitakiwa kufanya bora zaidi. Nafikiri wangepokea hii hela, lakini urefu wa mkataba usingekuwa miaka 5, kwa sababu unakuwa umejitai, umejiweka kwenye ka segment fulani hivi kwamba inawezekana wewe brand yako isikue, na unakuwa ni kama una mashaka na brand yako, kwa sababu sasa hivi ukiangalia moja kati ya vilabu ambavyo vina attract investors ni Young Africans.
Yeah.
What if mtu mwingine alikuwa anaitamani hiyo fursa na alikuwa ana pesa kubwa zaidi, amekuja kuleta proposal, mtu terminate contract na huyu mtu mwingine kwa sababu hela yake ni ndogo. Kwa nafikiri kulitakiwa kuwe na umakini mkubwa sana kwenye urefu wa mkataba. It's okay kuingiza milioni 200 kwa mwaka, lakini sasa una uhakika gani kwamba baada ya miaka 3 Young Africans value yake itakuwa ni hii? Kwa nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo kuna uwalakini, na mimi nitaka ku clarify hivyo. Vingine it's a good contract, kasoro hicho kitu ambacho nimetoka kukizungumzia.
Juma, wananchi wanasaini mkataba na GSM kwa miaka 5.
Naam.
Dili ambalo watu wameshaanza kuweka kwamba umetoka mfuko wa kushoto umeweka mfuko wa kulia, lakini manake hii issue ilikuwa tayari ipo. Ilikuwa ni swala tu la kuleta kwa wananchi wajue huyu mtu ambaye amekaa kwenye jezi zao msimu huu ni nani. Kwa sababu manake kama watu wamekaa, wamemaliza, wamepeleka, unaona? Kwako unaona ni mkataba ambao Yanga walistahili kujifunga kiasi hiki, au wangeanza hata miaka miwili mwaka mmoja kuona kwamba brand yao kuna muda ikifika inahitaji kuwa na pesa nyingi zaidi kupitia huyu mtu ambaye amekwenda kumchukua kwa sasa?
Kuna kitu kimoja, si ndio? Gate collection msimu wa mwaka juzi ilikuwa ni zaidi kama ya milioni 900, si ndio? Gate collection kwa msimu huu ni kama milioni 800.
Manake wameshuka.
No. Wapo kwenye standard nzuri, si ndio?
Si wameshuka kidogo.
Yes, haya ni mapato ya uwanjani ambayo timu imeingiza kwa msimu huu.
Mmoja miwili.
Msimu mmoja.
Maana milioni 800.
Kwa mfano mwaka jana ambao ndo msimu ulioisha huu, si ndio?
Yeah.
Yanga wameingiza kama milioni 800 na sawa.
Yeah.
Haya ni mapato ya uwanjani kwa wanachama wakinunua tiketi za uwanjani. Na hii ina maana imechukuliwa ni kwenye mechi 15 za msimu ambazo Yanga wamecheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na Azam Complex.
Yeah.
Kwa mfano timu inapotoka kwenda mikoani, naamini kila mechi waga Yanga wanajaza. Lakini yale mapato huwa hawachukui wao kwa sababu anachukua mwenyeji wa mechi.
Yanga.
Mwanzo kulikuwa kuna ule utaratibu kwamba mnagawana na mpinzani wako, si ndio?
Ugaya.
Lakini wakaona hapana, kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake.
Kamba yake.
Lakini naamini kama wangekuwaga na huku pia wanachukua hiyo mizigo nusu kwa nusu, ingekuwa ni zaidi ya hiyo ngapi? Milioni mia ngapi?
800.
800, si ndio? Kama kwenye upande tu wa mashabiki kwenye kuisupport timu yao wanaponunua tiketi za uwanjani, si ndio? Kwa mwaka wana uwezo wa kutengeneza hiyo thamani Ya kuweza kuingizia klabu zaidi ya milioni 800, si ndio? Ambapo sasa kwenye huu mkataba ambao Yanga wameingia wa miaka 5, si ndio? Ina maana kwa kila mwaka wanakuwa wanaingiza thamani ya shilingi milioni 200. Yaani umeona huu tofauti? Ina maana wanachama tu zile tiketi zao ambazo wameisupport klabu yao kwa msimu mzima ni milioni 800. Ina maana kwenye ule mkataba wa Yanga ili upatie hapo ni pesa ambayo Yanga wangeipata pengine kwa miaka 4 kutokea kwa mdhamini wao ambaye ni nani? GSM. Naamini ni kwa brandi ya Yanga bado ni pesa ambayo ndogo sana. Hata kwenye ile valuation ya thamani ya klabu kwa hicho ambacho wanachokiona hawatokuja na mlengo sahihi. Kama vile ilivyokuwa kwa upande wa Simba. Thamani ya klabu ilikuwa ni kwa upande wa Mohamed Dewji Mo ambaye anasimamia asilimia 49, ilikuwa ni hisa ya asilimia bilioni ngapi? 20, si ndio?
Bilioni 20.
Inawezekana hata Yanga wasicheze mbali sana kwa hichi ambacho nachokiona kwa siku za hivi karibuni. Hizi timu of course zipo kibiashara na hawa wadhamini ama wafadhili wa hizi timu anahakikisha naye anaweka sehemu yake ya pesa, lakini pia akitarajia nini?
Faida.
Faida. Kwa hiyo mtu aweze akatoa kitu pasipo yeye naye kuweza kufanyaje? Kuweza kupata chochote kitu. Japo niliposti pia nikaanza kuona comment za watu wakisema kwamba bidhaa ndo mpya kwanza sokoni, kwa hiyo mtu aweze akatoa hela. Nikamwambia hapana, hiyo bidhaa kama ilikuwa ni mpya, kuna baadhi ya timu ukiambia bwana mimi kwa mwezi, kwa mwaka nitakuwa naweka milioni 200 ili nitangazie bidhaa yangu hii hapa, kuna timu ukienda hawezi wakakataa huo mzigo, lakini sio kwa upande wa timu kama Yanga, si ndio?